Shindana na uwepo wa Bwana kwenye maisha yako. Ngoja nikuongezea andiko Isaya 41. Labda nikupe maandiko uelewe kwamba tunachokisema sio maneno yetu. Isaya 41. 41, 41, 11 Isaya anasema, tazama wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Yaani, ukitembea kwenye uwepo wa Mungu, watu wote wanaokuonea hasira, wanaokupangia mabaya, anasema watawayawaya, watachanganyikiwa, watapotea na kuangamia. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Bwana unatembea na wewe. Israeli ilipotembea na uwepo wa Bwana, Wayebusi walipigwa, Waperizi walipigwa, Wakenani walipigwa, wote wakapigwa. Mungu akawafikisha Israeli kwenye nchi ya ahadi. Sema amen. Anasema nani atasimama? Nani? Nani? 63:9 Isaya. Nikupa maandiko labda utaelewa vizuri. Anasema katika mateso yao yote yeye aliteswa na malaika wa uso wake, akawaokoa kwa mapenzi yake na huruma zake, aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Yaani katika mateso yetu yote yeye alituokoa kwa huruma zake. Uwepo wake ulikuwa pale ili utusaidie kufika kwenye malengo. Kwa hiyo nimesema ukitembea kwenye uwepo wa Bwana hakuna mtu au kitu chochote kitakachosimama mbele zako na kukuzuilia wewe kufika hatima ya maisha yako. Ukitembea na uwepo wa Mungu, pale Mungu alipokuahidia kufika lazima ufike. Kama Mungu amekuahidi kwamba wewe ni mfanyabiashara mkubwa, wewe tembea kwenye uwepo wake, utafika hapo. Kama Mungu amesema wewe ni kiongozi wa kisiasa, tembea kwenye uwepo wake, utafika hapo. Kama Mungu ameahidi kwamba wewe utakuwa mtumishi wake mkuu, tulia kwenye uwepo wake, Mungu atakufikisha. Hakuna kitakachokuzuilia, maana uwepo wa Bwana ni nguvu za Mungu zinazotembea na watu wake. Sema amen. Sema amen. Kwa nakushauri mtumishi wa Mungu, kama kuna kitu unakihitaji kwenye maisha yako ni uwepo wa Bwana, ni uwepo wa Mungu. If there is something you need the most in your life, it is God's presence in your life. Kama kuna kitu cha muhimu ni uwepo wake, ni uwepo wake tu. Na uwepo wake ukitembea na wewe umefanikiwa. Yale yote unayoyataka yamekuja kwako, na Bwana atakupa raha. Mungu akupe raha kwa jina la Yesu. Mungu akupe raha kwa jina la Yesu. Mungu akupe furaha kwa jina la Yesu. Mungu akufurahishe kwa jina la Yesu. Mungu akufurahishe kwa jina la Yesu. Unastahili kuipokea furaha, maana ameahidi ukitembea naye atakufurahisha. Kwa jina la Yesu naiamuru furaha ije kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu naiamuru furaha ikufikie hata katika yale uliyoona yawezekani. Leo Bwana akufanyie njia ili na wewe ukajitajirishe katika Bwana, ukajifurahishe katika yeye. Kwa jina la Yesu na upokee, sema amen. Simama mbele za Bwana.